Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Rais Yoon Suk Yeol wa Korea Kusini ameomba radhi kwa taifa lake kutokana na amri yake ya kutangaza sheria ya matumizi ya nguvu za kijeshi, hatua iliyozua ukosoaji mkubwa dhidi yake. Katika hotuba iliyotolewa, Rais Yoon amesema anatambua kuwa uamuzi wa kutangaza sheria hiyo ulisababisha mtafaruku mkubwa kwenye nchi na amewaomba raia wamsamehe. Huku akiinamisha kichwa chake chini, Yoon amesema anakiachia chama chake kuamua hatima yake ikiwa aendelee au aondoke madarakani. Hotuba hii fupi imetolewa ikiwa ni saa chache kabla ya bunge kujadili hoja ya kutokuwa na imani na rais huyo. Tayari mkuu wa chama chake kinachotawala Han Dong-hoon amesema kwamba kujiuzulu kwa rais huyo ni jambo lisiloepukika, kwani hana tena nafasi ya kutekeleza majukumu yake kwa umma. Upinzani unahitaji kura 8 tu kati ya kura 108 za wabunge wa chama tawala kuweza
Hours ahead of an impeachment vote in parliament and with mass protests planned in the capital, Seoul. It was Yoon's first public appearance since he abandoned the martial law attempt, which even his own party condemned.
Law was driven by my desperation as president, who is ultimately responsible for state affairs. However, this has caused anxiety and inconvenience to the public. I'm truly sorry, and I sincerely apologize to our citizens who must have been very surprised. I will not avoid the legal or political responsibility regarding this declaration of martial law.
That was to be expected, but also his own party chief, Han Dong-hoon, he also said that even after this apology, an early resignation of Yoon is unavoidable. That those are his concrete words. So basically he's demanding that Yoon Suk Yeol is stepping down. So his own party has not confirmed whether they will actually support the impeachment bill, if they would vote for it or not, but they clearly demand him to proactively step down first. And I guess that's also the opinion of most Koreans. I mean, Yoon still has some support, especially among older and senior citizens here in South Korea, but it's really, really decreasing. I would say that maximum 20% would support him at that time, and I would say that's really a rather optimistic guess.